Ilikuwa ni majira fulani hivi ya saa 5:48 usiku. Hapa tunamwona huyu mshikaji hapa anaitwa Shina, anamwaisha bibi yake hospitali akiwa amezidiwa mno. Yaani nikisema kuwa amezidiwa ni ana hali mbaya. Mchizi amepagawa kwa sababu huyu bibi yake ndo mtu pekee amebaki naye kwenye maisha yake. Unafikiri ikitokea amekufa sasa hivi atabaki na nani? Basi akawa anaendesha gari kwa spidi mno kumwaisha hospitali. Akiwa yupo njiani, kwa mbele kuna askari akamsimamisha akamwambia, sogea mbele huko. Mimi namwaisha bibi yangu hospitali, wewe unanipiga mkono. Kwa hiyo mshikaji hakusimama, aliendelea na safari. Askari akaona, huu mjinga nusu aniua aisee. Tunatupa hospitali, tunamwona huyu dokta hapa anaitwa Morenike, tayari amemaliza kujiandaa kwa ajili ya kurudi nyumbani. Ina maana muda wake wa kazi umeshaisha, si unajua ishakuwa ni usiku eh. Sasa kabla hajatoka, ghafla akaingia Shina anapiga kelele. Jamani nisaidieni, nisaidieni basi bibi yangu anaumwa. Na kweli ukimwangalia bibi hali yake ni mbaya. Basi Shina alitoa maelezo kuhusu hali ya bibi yake na Dr. Morenike alivyomwangalia miguuni akagundua kuwa anatokwa na damu nyingi mno. Pale pale akamwamuru nesi wake akaandae mazingira ya ICU. Shina kusikia vile ndo anazidi kupagawa kabisa. Dr. Morenike akamwambia kwa sasa inabidi tumfanyie mtiririko wa vipimo ili tuweze kujua chanzo cha hii damu, lakini pia tuangalie namna ya kumtuliza haya maumivu. Shina akamuuliza dokta, atakuwa sawa au? Kabla dokta hajamjibu, bibi yake akamshika mkono. Kisha taratibu mno akamwambia Shina, mimi ni wakufa tu. Shina akamwambia usiseme hivyo bibi, utakuwa sawa tu kwa uwezo wa Mungu. Bi mkubwa ni kama alikuwa amekata tamaa hivi. Akaanza kumsihi kuwa sio kila anayemuona ni rafiki yake basi ni rafiki yake kweli. Kisha akamuomba amwahidi kuwa hatorudi tena kwenye tabia yake ya zamani, yani kunywa mapombe, kuvuta masigara, vitu kama hivyo. Shina akamwambia nakuahidi bibi. Sasa wakati wanazungumza na dokta hapa, kuna mshikaji wake anaitwa Ugo akaingia. Akamwambia vipi, nimesikia bibi anaumwa ise. Sasa kabla hata hajapewa maelekezo ya kutosha, kwenye simu akapokea ujumbe. Ili anasogea pembeni ajibu, akapokea tena mwingine. Na huu wa pili ulikuwa unatoka kwa jamaa mmoja anaitwa Mr. Donald ambaye alikuwa ni abiria mkubwa wa Shina. Maana Shina yeye kazi yake kubwa ilikuwa ni dereva taxi. Dokta alimwambia kwamba itabidi wamfanyie testi kwa sababu vipimo vya awali vimeonyesha kuwa ana uvimbe mkubwa ulioota ndani ya tishu za mwili. Kwa hiyo testi ndio itaonyesha kama itakuwa ni kansa au la. Shina anazidi kuvurugwa. Dokta unaongea nini? Ugo kuna mtu alikuwa anaongea naye kuhusu mchongo wa pesa ambao waliufanya. Mchizi naye anamtolea nje, anajibu choo tu. Sasa unajua kawaida ya hospitali, ili matibabu yaendelee ni lazima malipo yafanyike kwanza. Hivyo Shina akatakiwa kufanya malipo kwanza ndo bibi yake atibiwe. Na pesa yenyewe inayotakiwa ni naira milioni 4. Ehe, Shina akamwambia da, asa mimi ni dereva taxi tu. Hela yote hiyo naitoa wapi usiku huu dokta? Sasa hospitali ikishasemwa ndo imesemwa hiyo, hakuna kubagain. Hivyo ikabidi amwombe tu dokta ampe walau masaa mawili tu ili akaangalie kama anaweza kupata chochote huko mbele kwa mbele. Mchizi akatoka mbio huyo, Ugo naye akamfuata. Walivyofika nje akamuuliza unaenda wapi? Akamwambia natakiwa nilipe naira milioni 4, lakini nikipata moja wamesema wataanza operation. Ugo akamwambia a, sasa hata hiyo milioni 1 utaipata wapi usiku huu mzee? Ah, ngoja nikajaribu kupekua nyumbani kwake, maana wakati mwingine huwa anafichaga vihela kama akiba. Ugo akampa taarifa kuwa mteja wake Mr. Donald ametuma ujumbe kuwa kuna sehemu akamchukue. Shina akamwambia sawa, nitajaribu. Mchizi alienda nyumbani kwa bibi yake akapekua kila sehemu wapi, mpaka kwenye madro, lakini hakufanikiwa kupata hata 100. Kiasi pekee alichokuwa nacho ni 21,000 ambayo ipo kwenye akaunti yake na keshi 150,000. Sasa afanyaje? Akaja kumgongea mwenye nyumba yake. Mzee alipofungua akamuuliza shida nini aisee, usiku watu tumelala. Ile anaanza kuongea akamwambia ndiyo, nafahamu kuwa choo chako hakiflashi, lakini hauko peke yako. Shina akamwambia so hivyo mzee. Kisha akamuelezea kipengele kilichopo mbele yake. Akamuomba kama ana kiasi chochote cha pesa basi amwazime. Mzee akamwambia Shina, mi sina hela, nitakusaidiaje sasa? Mwamba akapiga magoti akamwambia mzee, nimelipa kodi ya miaka 2 juzi tu hapa, kwa najua bado hujaimaliza yote, niazime hata ya mwaka mmoja tu, kisha nitakuja kulipa. Hebu vaa viatu vyangu mzee. Mzee akamwambia haina haja ya kuvaa viatu vyako, nishakwambia sina hela. Kisha akafunga mlango wake. Huku hospitali kuna huyu dokta anaitwa Bakare, anamwambia Dr. Morenike aise, hii ni hospitali sio kliniki. Na hiyo ni kwa sababu bibi amemfanyia bi mkubwa scanning bure, yani haijalipiwa. Na utaratibu inatakiwa yafanyike kwanza malipo ndipo utaratibu uendelee. Akamwambia lakini mjukuu wake si anakuja na pesa? Dr. Bakare akamwambia hizo story mimi ndo sizitaki. Natoa lisali moja tu, kama asipokuja naenda kumtoa bibi yake kule odini na mleta hapa reception aje amkute hapo. Hii ni biashara bana, sio kituo cha misaada. Kisha huyo akajichenga. Punde bibi akapokea simu kutoka kwa boyfriend wake anaitwa Victor. Akawa anamjulia hali na nini. Sasa hawa wawili bana walikuwa na wakati mzuri sana kwenye mahusiano yao. Mshikaji alimpa taarifa kuwa amefanikiwa kununua nyumba mpya ambayo ndo ataenda kukaa pindi watakapofunga ndoa. Basi zile zikawa ni habari njema sana kwa Dr. Morenike. Hawa wawili walikuwa wanapendana sana. Mchizi akamuuliza unatoka saa ngapi? Bibi akamwambia kuna emergency imetokea na mhudumia mgonjwa, hivyo pindi atakapokuwa sawa ndo atatoka. Mchizi akamwambia Oh, okay. Basi walipomaliza wakaagana. Huku tunamuona Shina amemfuata mteja wake Mr. Donald. Wakati anampa taarifa kuwa amefika Club Spade ambako ndo alitaka amfuate, ghafla zikaanza kusikika risasi. Tena zilikuwa zinasikika kutoka mule mule ndani ya klabu. Raia wakaanza kukimbia ovyo ovyo kuokoa nafsi zao. Kulikuwa na uvamizi hapa unatokea mida hii. Lakini huwezi amini, Shina hakumwacha Mr. Donald. Alisubiri kuona kama atatoka. Na kweli baada ya mida mchizi akachomoka. Lakini alikuwa yupo hoi kwa sababu alipigwa risasi ya mguu. Shina alipomuona ikabidi aende akamsaidie. Ile wanataka waondoke tu, ghafla majambazi wakatoka. Huyu mmoja akatishi kama anawapiga kisha akawaacha. Washikaji hawaamini kama wameacha salama mzee. Haraka akamsaidia kuingia kwenye gari kisha naye akazama wakachimba. Wakiwa hapo njiani kwenye redio zinasikika habari za siasa tu, kwani kipindi hiki kilikuwa ni kipindi cha uchaguzi. Kuna mgombea mmoja nafasi ya ugavana anaitwa Mrs. Hata na watu walikuwa wanampenda mno, na hiyo ni kwa sababu alikuwa na kawaida ya kuwasaidia watu hata kabla hajaamua kugombea uongozi. Hivyo imani yao imekuwa ni kubwa sana kwake. Lakini yale yote yanazungumzwa kwenye redio, kwani unafikiri Shina anaelewa sasa? Yeye anachowaza ni hospitali tu alikomwacha bibi yake. Atatoa wapi naira milioni 1 sasa hivi? Muda huo Mr. Donald naye yupo hoi mno. Mara ghafla akasikia simu yake inaita. Ile kuokota alikuwa ni baba mwenye nyumba yake, anamwambia kuwa amtumie akaunti namba yake amuingizie hela, ila akamsisitiza kuwa wiki ijayo tu anataka hela yake. Mchizi akamshukuru mno aisee. Na kweli baada ya kumtumia hazikupita hata dakika 5, message ya muamala ikaingia. Mzee alikuwa na huruma bana, alimtumia kiasi cha naira 740,000, pesa ambayo kwa kiasi fulani ni kama ilibusti parefu hivi. Akawa anajisikia faraja mno kidogo, at least amepata pa kuanzia. Alimfikisha Mr. Donald nyumbani kwake, kisha akamwambia amsubiri kwa dakika kadhaa na amletea pesa yake. Kweli mzee Shina ikabidi asubiri, lakini punde ikaingia simu kutoka hospitali. Dr. Morenik anamuuliza, vipi aisee, umefikia wapi? Hebu fanya ufike hospitali aisee, huu muda wenyewe nafanya ukupambania tu, tayari umeshapata hiyo pesa? Dokta, ndio ninayo, najitahidi tu kufanya fanya hapa niongezee ili niweze kufika haraka huko iwezekanavyo. Dokta akamwambia aisee, hebu fanya haraka hiyo operation ianze. Sasa ili wanamaliza kuongea, mfanyakazi wa Mr. Donald akaja na cheki akampatia. Mchizi kuicheki vizuri imeandikwa naira 100,000. Basi akamshukuru mno. Kiuhalisia hii haikuwa gharama ya taksi, ila Mr. Donald alimpa kama asante kwa kumtoa kwenye yale majanga kule klabu. Kwa hiyo ni 21,000 kwenye akaunti, 151,000 keshi, 700,000 kutoka kwa mwenye nyumba pamoja na hii laki ya Mr. Donald. Kwa bado kama 39,000 fulani hivi na ushe. Huku hospitali Dr. Bakari uvumilivu umemshinda. Kitu pekee anataka ni kwenda kumtoa bi mkubwa kule wodini alipolazwa ili aje ambwage reception. Lakini Dr. Morenik akaona hapana. Mzee akamwambia se, muda umeisha na ule mgonjwa bado bili yake hajalipiwa hadi sasa hivi. Huwezi amini Dr. Bankole bado alisimama kidete kuhakikisha bi mkubwa atolewe mule ndani hadi pale mjukuu wake atakaporudi. Jamaa likamwambia se, kama atakufa humo ndani hiyo itakuwa ni juu yako. Kisha likamuongezea tena nusu saa likaondoka. Da, bibi alikuwa anawapambania sana ise. Na ukumbuke huu muda alitakiwa awe amepumzika nyumbani kwake, maana alikuwa anaondoka hivyo. Basi Shina akampigia mshikaji wake Ugo, akawa anamwambia alojili alivyomfuata Mr. Donald, lakini pia akampa taarifa kuwa amehangaika amefanikiwa kupata kama milioni 1 kasoro hivi. Hivyo kwa sasa upo njiani anaipeleka hospitali. Wakiwa wanaendelea na stori, mara ghafla akamwambia akate simu maana kwa mbele kuna maaskari wamemsimamisha. Kweli mzee walikuwa ni wajomba. Alafu sasa ndo alikuwa anaelekea hospitali saa 7:30. Huyu mmoja alivyomwangalia hivi si akamkumbuka, ndo yule alompita kishada mida ile anampeleka bibi yake hospitali. Akamwambia mzee, umeatimba, ulisahau kuwa milima ndo haikutani eh? Wakaanza kumsumbua mara atoe leseni, mara wasachi kwenye buti, yani ili mradi tu. Jamaa akaomba aondoke, lakini bado wazee walimng'ang'ania. Huku kwa Ugo naye bana aliatimba. Kuna huyu mwamba anaitwa AY amemweka mtukati. Huyu Ugo kuna pesa alitakiwa ipeleke kwa bosi wake AY siku kadhaa zilizopita tu hapo, lakini hakufanya hivyo. Kwa hiyo jamaa ametumwa na bosi wake aje amshughulikie. Ugo alijitetea kuwa yeye mwenyewe ametapeliwa ise. Kama unakumbuka mwenzake alomtapeli ndo yule alokuwa anaongea naye kwenye simu mida ile alivyoenda hospitali. AY akamwambia unanitania eh? Akamwamuru dereva aliyekuja naye amkanyage hadi amuue. Tena akamwambia kabisa ukisogea tu na kutwanga risasi. Ugo akamwambia usiniue kiongozi, usiniue. Ninaye ndugu ambaye ana pesa. AY kusikia vile akaona yeye. Huku wazee waliendelea kumsumbua Shina kama kawaida. Walivyoona wamefeli wakamwambia wape chochote kitu ili wamwache aondoke. Jamaa akamwambia sina hela jamani, hebu jaribuni kunielewa. Kwani unafikiri walimwacha? Wajomba waliendelea kumsumbua. Sasa huyu mmoja alivyoangalia kwenye gari si akakutana na vibunda ise. Kumbe bwana mwamba alitoa pesa zote ili akifika hospitali wakabidhi tu. Askari wakamwambia mzee, unatuambia huna michuzi alafu kumbe una vibunda. Kijana, hebu tuambie hizi pesa zote umezitoa wapi usiku huu? Mchizi aliwaeleza kuwa zile pesa anazipeleka hospitali ili bibi yake akafanyiwe surgery. Jamaa Wakacheka kishenzi, wakaona kama anawaletea michezo ya danganya toto. Shina alizidi kuwaelewesha, lakini bado aliendelea kumcheka tu. Na ukumbuke muda unazidi kwenda, mchizi akaona msinitanie. Pale pale akawatolea uvivu. Ni aliwapiga kishenzi wote wawili. Huku hospitali bibie bado aliendelea kumpambania bi mkubwa. Unajua uvumilivu ukifika kikomo mwamba ni aliwapiga kama hana akili nzuri. Lakini siku zote mshika mawili moja humponyoka. Wakati anaendelea kufocus na mmoja mmoja alichoropoka kisha akambamiza kichwani. Huku hospitali Dr. Bakari anamuuliza vipi? Amekwambia yuko wapi? Morenike akamwambia mimi sijui. Akaambia nilijua tu. Kutoka naira 971,645 hadi sifuri nyingi, pesa yote ilikombwa na maaskari. Alafu wakaja kumtupa sero. Lakini taratibu taratibu fahamu ikaanza kurudi. Sasa hapa reception tunamuona AY. Kafata nini? Mwamba amekuja kumfuata Shina aondoke naye. Kwani wanajuana? Mi sijui. Wazee walijaribu kuhoji, lakini shida ni kwamba amri ilitoka ngazi za juu huko kwa wakuu kuwa wamwachie Shina. Huyu mjomba alimfungulia huku ananungunika mno. Si ametoka kumbutua muda sio mrefu. Basi wazee walimchukua kisha wakamleta mpaka kwa bosi wao hapa. Sasa Shina bado haelewi kwa nini yuko hapa, lakini alishangaa pia kumuona na Ugo yuko pale. AY akampa taarifa bosi wake kuwa Ugo kasema pesa hana, kwa anasubiri tu ruhusa amuue. Shina anazidi tu kuvurugwa, akamuuliza Ugo, pesa gani hizo anaongelea na kwa nini niko hapa? Sasa kumbe bana, mida ile Ugo anawaambia kuwa kuna ndugu yake ndo anazo hela. Alimtarget mshikaji wake Shina wakati alikuwa anafahamu kabisa kuwa zile pesa zilikuwa ni kwa ajili ya matibabu. Kwa kuwa mshikaji wake alionyesha kuwa haelewi, ikabidi AY amueleweshe sasa. Kumbe bana, mshikaji wake Ugo ni miongoni mwa wakabaji na wezi wakubwa tu hapa mjini Lagos. Na iko hivi, hata uwe ni kigogo vipi, kuna vitu huwezi ukavifanya hapa mjini bila kupata ruhusa yao. Yani huyu bosi sasa ambaye jina lake anaitwa Bamidele Bankole, mzee alikuwa ni miongoni mwa madoni wakubwa sana hapa mjini, na makubaliano ilikuwa kuna sehemu waende wakaibe, kisha 90% ya pesa aletewe yeye, alafu 10 zinazobaki wachukue wao. Lakini kwa bahati mbaya Ugo hajaleta hata 100. Cheki washikaji walichokifanya. Ugo alikatwa vidole vyake vya mkono wa kushoto. Alo, yani unyama unyama tu. Mzee alimpa taarifa kuwa tayari familia yake ipo mikononi mwake. Kwa pindi atakapomaliza kwenda kuoa marafiki zake ambao walishirikiana kwenda kuiba, atahakikisha anamuua yeye pamoja na familia yake. Na ukizingatia mkewe tayari ana ujauzito kwa sasa. Ugo akamuomba sana asiiguse familia yake. Shina akamwambia mzee, nafikiri kinachoendelea hapa mimi hakinihusu. Kwa mngeniacha tu niondoke. Mzee akamwambia sawa, wewe hauna makosa, unaweza ukaenda. Kweli Shina akaamka akawa anaondoka, lakini nafsi ikamsuta ise. Mshikaji alirudi kisha akapiga magoti akamwomba asihusishe familia ya mshikaji wake kwenye issue yao, kwani wao hawana hatia. Imagine, yani licha ya mshikaji wake kumchoma, bado alimwombea waiache familia yake wasiidhuru. Mzee akamwambia ise, yeye mwenyewe ndio amesababisha hii kwa upuuzi wake. Na isitoshe kuna kazi nilitaka vijana wangu waifanye, lakini nguvu kazi ndio imepungua, na hicho ndicho ninachohitaji kufikiria kwa sasa. Shina akamuuliza kazi gani hiyo? Mzee akamwambia haikuhusu. Pale pale Shina akamuuliza, je, nikifanya hiyo kazi mimi utaiacha familia yake iende? Mzee kabisa nitaiacha, kwa nini niendelee kuisumbua? Na vipi kuhusu bibi yangu mgonjwa, utanisaidia kulipa bili ya hospitali? Mzee akamwambia swala dogo hilo. Shina akamwambia basi ifanye sasa hivi. Mzee akamwambia we mpuzi, usije hata siku moja kwenye maisha yako ukanichukulia poa, kwa sababu we ni maskini tu. Utakapomaliza kazi yangu nitatekeleza nilivyokuahidi. Full stop. Ko mshikaji hakuwa na namna, ikabidi tu akubali. Sasa kwa kuwa amekubali, wakambadilisha na jina, wakamwambia sisi hatutakuita Shina, tutakuita Shepe. Kweli mzee, washikaji wakaenda kwenye hiko kipengele, lakini Shina bado alikuwa hajui walichoenda kufanya. Akamuuliza, kwani tumekuja kufanya nini hapa? Kwani unafikiri jamaa lilimjibu? Alishuka kwenye gari kisha kuna sehemu akaingia. Shina aliendelea kusubiri na baada ya muda kuna jamaa akaja akamwambia nisaidie, nisaidie, anataka kuniua. Ghafla akawekwa chuma. Alipigwa chuma mbele ya macho yake. Punde AY alirudi kisha akamwambia washa gari tuondoke. Sasa Shina bana, yeye ni mtakatifu, hajawahi kabisa kuona mtu anakufa kikatili kama vile, na ukizingatia alimuomba amsaidie akashindwa kufanya hivyo ndo kabisa yani. Jamaa akamwambia mzee, hebu endesha gari ya sije nikakumwaga ubongo na wewe. Kweli mzee, mshikaji ikabidi aendeshe gari maana askari walikuwa wanakuja. Mchakato ulipokamilika, Shina alilia mno. Yani ni alilia mno. Alijiona kuwa amefanya dhambi kubwa mno kukubali kufanya ile kazi yao, kwani hakujua kama wanaenda kuua nafsi ya mtu. Ukichanganya na yale maneno ya bibi alomwambia muda ule ndo kabisa yani. Mara akasikia simu yake inaita. Alivyopokea alikuwa ni Dr. Morenike anamwambia Mr. Shina, kwa sasa ndo tunamwaisha mgonjwa theater. Sijui ni nani uliongea naye, lakini anaonekana ni mtu mkubwa sana, maana tumepigiwa simu kutoka uongozi wa juu na kuambiwa kuwa tuanze operation haraka. Kwa kuhusu bili yote ishalipwa mzee. At least ile ikawa kama ni habari njema kwake.
Palipambazuka na Shina alifika hospitali. Na kweli Mungu alifanya wepesi, operation ilifanyika salama na baada ya muda bibi aliamka. Pongezi nyingi mno ziende kwa Dr. Morenike kwa kumpambania. Bibi alimuuliza Shina ametoa wapi pesa zilizotumika kwenye matibabu. Shina alijiumauma, lakini alimdanganya kuwa ni msaada kutoka serikalini kwenye mfuko wa kuwasaidia wazee pamoja na vikongwe wasiojiweza. Bibi akamwambia eh. Sasa wakiwa bado wanaendelea kuongea, kwenye TV wanaona ripoti kuwa kuna mauaji makubwa mno yaliyotokea jana usiku kuamkia leo. Mrs. Atanda ambaye alikuwa ni mgombea wa nafasi ya ugavana ameuawa. Na ukumbuke yeye ndo alikuwa anapendwa sana na wananchi kutokana na moyo wake mzuri wa kusaidia. Lakini pia ripoti ilitoka kuwa Victor Osarete ni ambaye naye alikuwa ndo campaign manager yake naye pia ameuawa. Dr. Morenike kusikia habari za Victor nguvu zote zikamuisha. Shina akashangaa, mbona dokta kusikia jina la Victor amestuka sana, kuna nini? Dr. Morenike alitoka mbio pale ndani. Ikabidi sasa amuulize nesi vipi? Nesi ndo anamsanua kuwa huyo Victor Osarete alouawa ndo alikuwa mchumba wake. He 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 he, ule ukawa ni msumari mwingine wa maumivu kwa Shina. Ndo ule mshikaji aliyekuwa anamuomba msaada jana usiku. Akaona oh, hapana hapana hapana. Bibi akamuuliza una nini wewe? Mchizi akamzuga kuwa yupo sawa, kisha akatoka mule ndani. Dr. Morenike alijaribu kupiga namba mpenzi wake ili kuthibitisha. Ni kweli bana, walipokea madokta wengine na kuthibitisha kuwa amezima. Bibi akalia mno, akabaki tu anaangalia picha ya mpenzi wake. Lakini hata Shina naye hakuwa sawa. Dokta aliyekuwa akimsaidia bibi yake hospitali wakati yeye ameenda kutafuta pesa, yeye ameshindwa kumsaidia mchumba wake ambaye ndo alikuwa faraja kubwa kwake. Tena kinachomuumiza zaidi ni ameshiriki kumpeleka muuaji. Akiwa bado yupo restroom, kwa pembeni akaona gazeti. Ile kulifungua hivi ndo akagundua kuwa Mr. Bamidele Bankole pia naye alikuwa ni mgombea nafasi ya ugavana, na aliyekuwa anamsumbua kwenye upinzani ni Mrs. Atanda ambaye alikuwa anapendwa sana na wananchi. Hivyo njia pekee ya kushinda aliona ni kumuua, na hiyo ndo ilikuwa kazi walioenda kuifanya jana usiku. Mchizi ndo anasanuka sasa hivi. Aise, alijilaumu mno. Asa baada ya muda kidogo akaingia Ugo. Jamaa alikuja kumwomba mshikaji wake msamaha kwa sababu kupitia yeye familia yake wapo salama hadi sasa hivi licha ya kuwa yeye alimsaliti. Shina hakumuelewa kwa sababu kipindi chote hiko hakujua kama mshikaji wake ni kibaka. Ugo akamwambia ndio alikuwa anakaba, lakini baadhi ya pesa alizokuwa anazipata kwenye mitikasi yake ndizo alizokuwa anamgea kusovu vipengele vyake. Gari yake inapopata shida ya kiufundi yeye ndo alikuwa anamkwamua. Kwani unafikiri Shina alimuelewa sasa? Alimwambia iwe mwanzo na mwisho kumsogelea tena kwenye maisha yake, na kama ataenda kinyume na hivyo atamuua. Alipomaliza huyo akaondoka. Sasa alitoka kule hospitali na kuja mpaka haya maeneo hapa. Kwenye redio akasikia wanatoa namba kuwa kama kuna yoyote anafahamu chochote kuhusu mauaji ya kifo cha Mrs. Atanda basi apige namba ambazo mtangazaji alizitaja kwenye redio, kwani hiyo itawasaidia polisi kwenye uchunguzi, na waliahidi kumficha atakayejitokeza kwa sababu za kiusalama. Sasa mchizi akatafakari, akaona pengine njia nzuri ya kujisafisha hata mbele za Mungu ni kuwafichua hawa watu ili haki itendeke. Akiwa haya maeneo hapa aliokota simu kisha akaipigia ile namba ili kuwataarifu kuwa anawafahamu waliohusika na mauaji. Basi akataja sehemu alipo, kisha baada ya muda akaja mtu ambaye alijitambulisha kama ofisa wa upelelezi, na kwa kuwa ushahidi wake ulikuwa unamhusu mtu mkubwa, ikabidi watoke kabisa yale maeneo na kwenda pembezoni. Walipofika hapa, detective akaomba kidogo kwenda kupii. Cheki hiyo sura. Kweli mzee mchizi alishuka akamwaga maji, kisha aliporudi kwenye gari bila kutegemea, kwenye redio akasikia sauti ya Mrs. Atanda akiwa live anaongea kwenye redio, kumaanisha kuwa mwanamama hajafa. Basi Shina akafurahi mno kusikia kuwa Mrs. Atanda ni mzima. Jamaa akamwambia hizo ni habari njema shepe. Gengenge. Shina akastuka, shepe? Taratibu akageuka kumuuliza umenihitaje? Pale pale akatoa chuma na kumwambia ashuke. Kumbe bana alikuwa ni mtu wao. He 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 he. Ina maana ile ilikuwa ni michezo tu kuona kama atanasa. Maana yeye ndo mtu pekee ambaye alikuwa anafahamu, alafu sio memba wao. Bila kupoteza muda jamaa akamwambia asali sala zake za mwisho kabla alijamuua. Mchizi akaanza kupiga maombi. Sasa kwa pembeni hapa kuna washikaji waliona ile kitu. Mwamba aliendelea kuomba msamaha kwa Mungu maana alishaona hapa stoki. Akiwa anaendelea na toba, kwa nyuma kuna mtu akaja akambamiza detective. Nani? Alikuwa ni Ugo. Cheki anavyomwangalia. Kumbe bana jamaa alikuwa anamfuatilia mshikaji wake, kwani alikuwa anatamani sana wamalize tofauti zao. Na kwenye kumfuatilia aliona anakuja na mtu haya maeneo huku. Alo, kweli Mungu si Athmani. Sasa pisto ya huyu jamaa ilidondoka kwa pembeni hapa. Taratibu akawa anaisogelea ili awamalize. Saa ngapi isikanyagwe? Hao wazee walisogea bana. Watu wema bado wanaishi aisee. Mrs. Atanda aliendelea kuhutubia live akiwapongeza polisi ambao walikataa rushwa na kusimama kidete kuhakikisha wanawakamata wote ambao walihusika na jaribio la kutaka kumuua. Wajomba alifichuliwa bana. Yaani Mr. Bankole pamoja na jopo lake akina AY. Yaani yeye mwenyewe haamini kama amedakwa. Si alikuwa ni doni. Lakini pia kwa masikitiko makubwa, Mrs. Atanda alieleza kuwa kupona kwake kulitokana na umahiri mkubwa wa campaign manager yake ambaye alikuwa ni Victor Osareteni. Na ndo tunaonyeshwa sasa ilivyokuwa. Wakati AY ameingia kumuua mheshimiwa, kwa nyuma akatokea Victor Mstua, jambo ambalo lilipelekea kufyatua risasi kimakosa. Walivutana hapo kati, lakini AY alimzidi nguvu Victor akakimbia. Alinyanyua bastola lakini hakupiga tena, akiamini kuwa ile ya mwanzo imempata, kumbe ilimchubua tu kidogo, na hiyo ikawa ndo ponapona ya Mrs. Atanda. Ripoti za kuwa alikufa zilitengenezwa tu na polisi ili wafanye uchunguzi waweze kujua wahusika. Na jinsi Victor alivyokufa nadhani wote tuliona. Alipigwa risasi mbele ya Shina. Dr. Morenike naye alikuwa anasikiliza ile live ya mheshimiwa, akawa anafurahi kuona waliohusika kudhulumu nafsi ya mchumba wake tayari wapo kwenye mikono ya sheria, lakini bado inauma eti. Uchaguzi ulifanyika, Mrs. Atanda akapita na wananchi wote wakawa na furaha. Na kufikia hapa ndo nakuwa mwisho hili chupa linaitwa Shina. Hebu niandikie maoni yako hapo chini, umelionaje hili chupa? Lakini pia kama ndo mara yako ya kwanza unakutana na hii channel, hakikisha una subscribe na ugusa alama ya kengele ili nikidondosha tu kazi mpya walete. Na pia unaweza ukanifollow pale Instagram, Facebook, TikTok @Mudy Ndalo. Na kufikia hapa sina cha ziada, tukutane kwenye tambali linalofuata. Ulikuwa na mimi Mudy Ndalo, na hivi ndo huwa nafanya. Na wapenda wote na muwe na siku njema.